Bwana, naitwa Mr. Sembu. Leo nimetokea kipande kimoja hapa, nimekuja kufanya challenge na mdau mmoja hapa, kusikiliza, kuelewa anaelewa nini katika maswali nitakayoweza kumuuliza. Mimi naitwa Mr. Sembu. Bwana, ambatana nani? Mimi naitwa Mr. Sembu, mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Mkapa Vincent.
Mkapa Vincent, mwenyeji kipande hichi nadhani.
Ya, mwenyeji wa kipande hiki.
Wewe unaonekana ni mjanja mjanja sana.
Ni mambo ya kawaida tu. Si unajua watoto ambao tumejaribu kusomea kidogo eh. Kumbe hatuna shida, ndio maana lazima tuwe wajanja wajanja.
Wewe kielimu umeishia darasa la ngapi?
Na mimi kielimu bwana nimeishia darasa la 7, ndio elimu yangu ilipofikia hapo.
Vijana wa sasa inaonekana mnakuwa wajanja mnapokuwa madarasa ya chini. Hasa mimi nilikuwa na swali moja hapa napenda kukuuliza. Nilikuwa nauliza wakati wa ujenzi wa nyumba, kwa mfano hizi nyumba wanazotumia block ndio hivyo na matofali ya kuchoma, wale mafundi ni kwa nini wanapenda sana kutumia newspaper wakati wa ujenzi wa nyumba zao?
Ya. Ya. Newspaper ni kutokana na elimu ya mtu ili nyumba yake iwe imara. Ndio maana wanatumia newspaper. Na licha tu ya hivyo hivyo, kuna watu wengine hawawezi wakatumia newspaper. Ila tu kwa sababu ni mtu ambaye amesomea kile kitu, ndio maana unakuta anatumia newspaper, ndio maana unakuta mwingine anatumia koblo. Umeona? Ndio haya mheshimiwa.
Kwa hiyo unaamini kwamba wanapoendelea kujenga kutumia newspaper nyumba zinakuwa ni imara zaidi na zinaishi miaka mingi sana, sio hivyo au inakuwa sio kweli?
Ya. Ni kwa sababu ni kutokana na uimara wa kitu. Ndio maana nakwambia kuweka newspaper ni kutokana na kitu ambao ni sehemu, ni mazingira ambao eneo lile lilipo na lilivyo. Ndio maana unakuta mtu anasema kwamba ati nikiweka hiki na kitenda vizuri na kitenda vema kabisa. Ndio maana kinafaa kabisa.
Kwa hiyo wewe kama nadhani una idea sana ya ujenzi.
Ya, isitoshe tu nina idea kubwa tu ya mpaka na vinginevyo ambao sio kwamba mpaka tu kwamba tumefika hapo kwenye engineer, hapana. Ila tu kutokana na ujuzi wa hapa na pale ndio maana tumefika hatua hiyo.
Kivumbi leo.
Kwa hiyo wewe kama fundi, kama saidi ya fundi, wewe kama wewe newspaper ni nini?
Newspaper ni kutokana newspaper. Newspaper kwa kweli bado sijashika vizuri na ningeyasema yote, ila tu yupo mtu ambaye ananiongoza na kutokana kuendana na newspaper.
Aha.